Wafanyakazi watano wa shirika la reli Tanzania wamepoteza maisha maeneo ya Handeni mkoani Tanga baada ya kiberenge walichokuwa wamepanda kugongana na treni iliyokuwa inarudi nyuma baada ya kutokea hitilafu maeneo ya Gendagenda. Kutoka Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Ajali hiyo, mhandisi mjenzi wa reli kanda ya Tanga ndugu Shadrack Masawe amesema.
Hapa ndipo sehemu ambapo ilitokea ajali, ambapo mabehewa haya ambayo yalikimbia matatu yaligongana na troli ambayo ilikuwa na watu watano, wao wote walifariki. Ile troli ilikuwa inatoka sasa stesheni ya Gendagenda ambayo iko huko chini, na walikuwa wanakuja site namba 1 pale ambapo kulikuwa na ajali ya tarehe 19. Ndipo mabehewa haya matatu sasa yalipotoroka pale yakakimbia. Sasa yalipofika hapa ndipo Yakakimbia kwenda Gendagenda.
Yakakimbia sasa kuja huku.
Kwa hiyo hapa sasa ndipo walipokutana ile troli pamoja na haya mabehewa matatu ambayo yalikuwa yana.
Baada ya hapo ndipo naibu waziri akatoa maelekezo yafuatayo.
Tunachoweza kuzungumza kama serikali ni kwamba tumesikitika. Tumesikitika na ajali hiyo kwa sababu katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya jitihada za kufufua miundombinu mbalimbali ya usafirishaji, hatuhitaji kupoteza mtu yoyote.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Tanga naye akawaasi wananchi waliokuwa katika maeneo haya.
Kwanza tu niseme kwamba tumepokea kwa masikitiko ajali hii ambayo imetokea kwenye eneo letu kati ya Hari Mwakinyumbi na Gendagenda iliyoko Handeni. Na mimi na wenzangu serikalini pamoja na wilaya ya Handeni na Korogwe walifanya jitihada za awali kabisa kufika kwenye eneo hili na kuweza kuona namna nzuri zaidi ya kuweza kuokoa wale ambao walikuwa ni majeruhi, lakini na kuwafikisha kwenye huduma ya kwanza.
Sisi tunasikitika sana kwa jambo hili. Ni vijana wadogo kwa na maisha marefu sana huko mbele katika utumishi wao. Mainjinia, kijana mmoja hapo ni ndo mwanamke pekee ambaye yuko registered engineer. Na TRC ilichukua hatua kubwa sana kumfikisha hapo ilipofikia, kumpeleka ndani ya nchi na nje ya nchi kumsomesha. Lakini yametokea yaliyotokea. Lakini sisi Mheshimiwa Waziri tukuhakikishie tu kwamba maagizo uliyoyatoa tutayafanyia kazi kwa haraka sana kuanzia leo. Tutashirikiana kwa karibu sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi.